Naibu Rais Rigathi Gachagua ameongoza mkutano na wadau mbalimbali katika kongamano la kujadili jinsi ya kukabiliana na vileo haramu na hata dawa za kulevya katika eneo la Pwani. Ni kongamano ambalo limefanyika katika kaunti ya Mombasa. Akizungumza katika kongamano hilo, naibu rais amehoji ni kwa nini viongozi wa serikali kutoka eneo hilo wamelinyamazia swala hilo la mihadarati hata baada ya kuwa donda sugu humu nchini. Kwa upande wake, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amewaonya viongozi waliozembea kazini kuwa kuna uwezekano ya wao kupoteza kazi, hii ni iwapo hawatawajibika vilivyo. Naye George Karisa ambaye ni afisa wa NACADA eneo la Pwani amesema kuwa changamoto wanayopitia ni ukosefu wa maafisa wa kutosha ili kuwawezesha wao kuwafikia kumaliza matumizi ya dawa za kulevya, huku akitoa wito kwa serikali kuajiri maafisa zaidi. Nelias Wanjiru amefuatilia kongamano hilo na anatupasha zaidi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ameibua masuala chungu nzima kuhusiana na hatua zinazochukuliwa ili kukabiliana na uraibu wa dawa za kulevya, huku akiwataka kuelewa ni vipi viongozi wa serikali wamesalia kimya kuhusiana na suala hilo ambalo limekuwa donda sugu nchini. Akitoa mfano wa viongozi wa Bonde la Ufa, Gachagua amesema viongozi kutoka Pwani wanafaa kuwashirikisha maafisa wa polisi na wakazi kwa ujumla iwapo wanataka kufaulu katika vita hivyo.
State officers abetting this illegal trade have no room under this administration. Your time is up. You have two choices: to work or simply just walk away. Life in Kirinyaga County, where police officers had the mindless courage to steal and sell toxic alcohol exhibits with sheer impunity, is shocking. And we are ready to send people to jail, including those who work for government.
Kadhalika, naibu rais ametoa onyo kali kwa wauzaji wa dawa za kulevya na kuongeza kuwa siku zijazo biashara hiyo itakoma na hamna yeyote atakayeshiriki bila leseni halali. Amewahakikishia Wakenya kwamba serikali iko imara na inaendelea kuweka mikakati kabambe ya kukabiliana na mihadarati.
Between January and September 2023, over 160,000 liters of illegal poisonous brews were nabbed in this region. Kilifi County has the highest usage of packaged and traditional alcohol, while Mombasa is leading in consumption of chang'aa. Taita Taveta has the highest use of second generation alcohol.
Kwa upande wake, Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome amesema kwamba suala la mihadarati linafaa kutangazwa kuwa janga kote nchini, huku akiahidi kuwa ndio sasa mkoko unaalika maua na kuwa safari ya vita vikali dhidi ya mihadarati imeng'oa nanga.
We must save the society. We have a beautiful country, and all of us have a responsibility. Where I come from the National Police Service? Maofisa wenzangu wako hapa na ni wengi. We must change. We have no option.
Naye msimamizi wa halmashauri ya kukabiliana na pombe na mihadarati NACADA eneo la Pwani, George Karisa, ametoa taswira kamili kuhusiana na matumizi ya dawa tofauti za kulevya. Kulingana na utafiti uliofanywa mwaka 2022, watu wenye umri kati ya miaka 15 hadi 35 ndio wanaoongoza katika matumizi ya mihadarati. Hata hivyo, amesema wanakumbwa na changamoto chungu nzima.
There is a lot of information relay and leakage. There is lack of information sharing by the community for fear of victimization. That one is also contributing to making our campaign a challenge. And of course, we also have, sometimes we get threats from some dealers who are violent and dangerous, posing a threat to enforcement officers. We also have another challenge where there is proliferation of Defense Forces Canteen Organization products in the public markets.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema matumizi ya mihadarati yanatahadharisha usalama wa nchi na kupendekeza wanaopatikana wakishiriki biashara hiyo wachukuliwe hatua kama zinazochukuliwa wahalifu na majambazi.
What terrorists are doing to our country, the harm that other organized criminals are doing to our country, including bandits, is the same harm that those who are manufacturing, transporting, selling, distributing, and encouraging drugs and alcohol Are doing to our country.
Miongoni mwa viongozi waliohudhuria kongamano hilo ni pamoja na mawaziri na makatibu wakuu kutoka wizara mbalimbali nchini, wawakilishi wanawake kutoka kaunti za Lamu na Taita Taveta, miongoni mwa viongozi wengine. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Nelias Wanjiru.